بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. ثم أما بعد، كنا قد بدأنا الكتاب الثالث من هذا الكتاب الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة، وهو كتاب الزكاة. Tulikuwa tumeanza sehemu ya tatu ya kitabu hiki, kitabu Zaka, kwenye kukidurusu kitabu cha Al-Fiqh al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, na tulikuwa tumeanza kutaja baadhi al-muqaddimat fi zaka, baadhi ya mambo ya utangulizi katika masala mazima ya az-zaka. Tukaeleza maana ya az-zaka lughatan wa shar'a, kilugha na kisheria. Tukaja kwenye hukumu ya az-zaka na dalili zake, tukaona kuwa az-zaka ni fardun min furudh al-Islam, lakini kadhalika tukaona hukumu ya yule ambaye atapinga wajibu wa zaka kwa kujua au kwa kutokujua. Bi maana tukaona hukumu ya yule ambaye atapinga kwa ujinga na hukumu ya yule ambaye atakataa kutoa zaka si kwa kupinga, lakini kwa ubakhili tu. Anaamini kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini ubakhili wake ukamfanya akatae kutoa zaka. Tukaona kwamba huyu anapata madhambi, lakini hili halitoshi kumtoa katika Uislamu. Atalazimishwa na mamlaka atoe zaka, na kama atabishana mpaka kufikia kuingia katika mapigano, litatokea hilo mpaka asalimu amri na atoe zaka, na ataumbuliwa baada dhalik, bimaana atafanyiwa ta'zir. Tukaona dalili zinazozungumzia suala hilo. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye almas'alatul khamisa, kipengele cha tano, tukiwa bado tupo katika muqaddimatu zaka. Bado tupo katika mlango wa kwanza kati ya milango sita iliyopo chini ya kitabu zaka. Qala almas'alatu alkhamisa fi alamwali allati tajibu fiha az-zaka. Kipengele cha tano ni kuhusiana na mali ambazo ni wajib kuzitolea az-zaka, kwa sababu kama tulivyoona zaka inatolewa kwenye mali maalum, si kila kinachoitwa mali kinatolewa az-zaka, kwa sababu hata kofia uliovaa ni mali, kanzu uliovaa ni mali, simu unayomiliki ni mali, labda nyumba unayoishi ni mali. Kwa hiyo si kila mali inatolewa zakat almal. Kuna mali zilizoainishwa kwa mujibu wa sheria, ndiyo mali ambazo zinatolewa az-zaka. Qala tajibu az-zakatu fi khamsati ajnasin min al-amwal. Zaka ni wajibu kutolewa katika aina tano za mali. Kuna aina tano za mali ndizo ambazo zinatolewa zakat almal. Qala wa hiya, nazo aina ya kwanza bahimatul an'am, ni wanyama ambao wanaitwa bahimatul an'am, na wameainishwa wanyama hao. Qala wa hiya al-iblu, nao ni ngamia, walbaqaru, ng'ombe, walghanamu, na mbuzi. Na kwenye mbuzi panaingia mbuzi na kondoo. Hawa ndio wanaitwa bahimatul an'am. Waswahili wana jina lao huwa linanitoka sana, sijui anasema wanyama hoa ni ho nini alhabshi, kuna jina la mfano huo wanatumia, lakini almuhimu ni hizi aina tano au aina tatu za wanyama, na hawa ndio wanyama wanaotumika kwenye udhiya.
Ndio wanyama wanaotumika kwenye alhadiyu, yani kichinjwa anachokichinja yule anayehiji, na ndio wanyama wanaotumika katika al-udhiya. Ndio wanyama hawa, ima ngamia, ng'ombe, mbuzi au kondoo. Kwa hiyo aina hii ya mifugo ndiyo mifugo ambayo inatolewa zakat almal kwa upande wa wanyama. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anafuga digidigi mfano, au swala, au pundamilia kwa mfano. Hizi ni mali au sio mali? Ni mali hizi. Kwa hiyo kama zinatolewa zakani katika mlango mwingine, sio mlango wa wanyama. Kwa hiyo kwenye mlango wa wanyama, wanyama wanaotolewa azaka kama wanyama ni hawa wa aina tatu: ngamia, ng'ombe na mbuzi. Na hapa kwenye mbuzi tumesema wanaingia kondoo. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na haya ni kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, ma min sahibi ibilin, hakuna mtu atakayekuwa anamiliki ngamia, wala baqarin, wala hakuna mtu atakayekuwa anamiliki ng'ombe, wala ghanamin, wala hakuna mtu atakayekuwa anamiliki mbuzi, la yuaddi zakataha, alafu akawa hatoi zaka katika hao wanyama, illa jaat yawm alqiyama a'dhama ma kanat, isipokuwa hawa wanyama watakuja siku ya kiyama wakiwa na maumbile makubwa zaidi ya vile walivyokuwa duniani, watakuja wakiwa ni wakubwa, waasmanuhu, na walionenepa, tantahuhu biquruniha, watakuwa wanampiga huyo aliyekuwa anawamiliki katika hii dunia kwa pembe, watatawuha biadlafiha, na wanamkanyaga kwa kwato. Kama buzi litakuja buzi hilo, gombe gombe hilo, ngamia ngamia huyo. Kwa hiyo mwenye pembe mfano wa ng'ombe atakuwa anampiga yule aliyekuwa anamiliki kwa pembe zake, na wanaokanyaga kwa kwato mfano wa ngamia watakuwa wanamkanyaga kanyaga kwa kwato kama vile wanakanda unga. Kullama nafidhat ukhraha adat alayhi ulaha, kila anapomalizika yule wa mwisho ndio wa mwanzo anakuja, ni kama vile wanazunguka, akimalizika wa mwisho wa mwanzo kafika, wanamfanya hivyo hata yuqdha baina nnas, na haya mateso yataendelea mpaka hukumu itoke baina ya watu. Kwa hiyo kila unapokuwa na mifugo mingi ndiyo mateso yako yatakuwa makubwa. Kuna mtu anamiliki ng'ombe 1000, 2000, yeye na zaka ni vitu viwili tofauti. Kuna mwingine ana genge la ngamia, yeye na zaka hawaelewani. Kuna mwingine ana chungu ya mbuzi, lakini hawatolei azaka. Kwa hiyo hawa wanyama ambao wanajifakhiri kwa ukubwa au wingi wa idadi yao, siku ya kiyama watageuka kuwa ni mateso. Walhadithu rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hii ni aina ya kwanza katika mali zinazotolewa az-zaka, bahimatul an'am. Taban huu ni utangulizi, itakuja baadaye tafsili. Tutaanza kwenye ngamia, wanatolewa wanapofika idadi gani, kwa hisabu gani, tutakuja kuona. Na ngamia anayetolewa kama sehemu ya az-zaka anatakiwa amefika umri gani. Tutakuja kwenye ng'ombe kadhalika, wakiwa wangapi wanaanza kutolewa az-zaka. Tutakuja kwenye mbuzi mpaka tukamilishe kwa utaratibu huo. Kwa hiyo hapa anaelezea tu kwa ujumla kwamba katika aina ya mali zinazotolewa az-zaka ni bahimatul an'am. Tumeelewana? Aljinsu thani, aina ya pili katika zile aina tano, an-naqdan, ni sarafu mbili. Wahuma, nazo adhahabu walfidda, dhahabu na fedha. Madini haya, dhahabu na fedha. Na taban imetajwa dhahabu na fedha hapa, zinaingia pesa zenyewe pia, sababu asili ya pesa tunazotumia ima dhahabu au fedha.
Kwa hiyo inapotajwa adhahabu walfidda au an-naqdan, inakusudiwa dhahabu na fedha. Qala wakadhalika ma yaqumu maqamahuma min al-umulat al-waraqiyya almutadawila al-yawm, lakini kwenye dhahabu na fedha vinaingia vile vinavyosimama nafasi ya dhahabu na fedha, ikiwa ni pamoja na aina ya pesa tunazotumia zama zetu hizi. Tanzania tunatumia shillings, inawezekana nchi nyingine wanatumia hela tofauti, dirham, dola, euro, dinar wa hakadha. Kwa hiyo an-naqdan zinaingia dhahabu wal fidda ndio asili, na kile kinachosimama nafasi ya dhahabu na fedha ikiwa ni pamoja na pesa. Sababu kabla ya kuanza kutengeneza sarafu, vipande vya dhahabu na fedha vilikuwa vinasimama nafasi ya sarafu. Na hata ukirudi pesa za mwanzo, majina zilizokuwa zinabeba ni dinar na dirham. Kwa hiyo dinar ni pesa iliyotengenezwa kwa dhahabu, dirham ni pesa iliyotengenezwa kwa fedha. Na pesa yetu ya Tanzania sisi tunaita fedha, sina fedha bana, kwa maana asili yake pia min fidda. Na kuna kipindi fulani zilianza kutoka hizi sarafu za shilingi 500, ikaonekana kwamba madini ya fedha yamekuwa mengi sana, mpaka zikawa dili zile hela nazo watu wanazinunua. Ukiwa na 500 unaweza ukamuuzia mtu kwa shilingi 2000. Japo hii si biashara inayofaa, lakini kuonyesha kwamba yale madini labda makadirio yamekuwa mengi kuliko thamani ya sarafu yenyewe. Kwa hiyo sisi pesa yetu Tanzania asili yake ni alfidda, ndio maana pia tunasema fedha. Qala liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, na wale ambao wanaendelea kuzificha kuziweka katika hazina, adh-dhahaba wal-fidda, dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawazitoi katika njia ya Allah azza wa jalla. Na utoaji katika njia ya Allah ni pamoja na kutoa az-zaka. Hao ambao wanaendelea kujikusanyia dhahabu na fedha, kuongeza hazina zao, wala hawatoi katika njia ya Allah, fabashirhum biadhabin alim, wape bishara juu ya adhabu kali yenye kuumiza ambayo inawasubiri siku ya jaza na siku ya malipo. Kwa hiyo aya hii inaonyesha kwamba katika vitu vinavyotolewa az-zaka ni pamoja na dhahabu na fidda. Taban tutakuja kuona baadaye wakati tunazungumzia nukta hii, kuna dhahabu za mapambo hizi za kina mama, ana hereni yake, ana mkufu wake, sijui ana dubosha gani lake, amenunua kwa ajili ya mapambo yake tu. Na inafaa mwanamke kujipamba kwa mapambo ima ya fedha au ya dhahabu. Mwanamume kwenye dhahabu marufuku fi hadhihi dunia, lakini mwanamke hurun kwa yale mapambo yake ya kike ruhusa. Kwa mwanamume labda mapambo yaliyoruhusiwa anaweza akatumia madini ya fedha, sio ya dhahabu. Mfano labda pete, kwa mwanamume ruhusa asivae pete ya dhahabu, avae pete ya fedha. Lakini kwa mwanamke anaweza akavaa ya dhahabu, anaweza akavaa ya fedha. Sasa tujalie mwanamke ana mapambo ambayo yakikadiriwa au ule uzani wake unafika kiwango cha kutolewa az-zaka, huyu naye anatakiwa atoe, au kwa sababu haya ni mapambo unaweza ukasema hayazalishi asitoe. Tutaliona hili kwa wakati wake. Almuhimu, adhahabu walfidda ni katika aina za mali zinazotolewa az-zaka. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia katika yale yanayoonyesha uwajibu wa kutoa zaka kwenye dhahabu na fedha ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ma min sahibi dhahabin wala fidda, hakuna mtu atakayekuwa anamiliki dhahabu au fedha, la yuaddi minha haqqaha, alafu asitekeleze haki yake. Na katika haki inayokusudiwa ni pamoja na kuitolea zaka. Hii ni haki ya mali. Illa idha kana yaumul qiyama, isipokuwa mtu huyo ambaye hataki kutoa zaka katika dhahabu anayomiliki au fedha anayomiliki, isipokuwa itakapofika siku ya kiyama, sufihat lahu safaihu min nar, Atatengenezewa mfano wa mawe yaliyopigwa msasa hivi kutokana na hiyo dhahabu na fedha, lakini motoni. Sasa sufihat lahu safaihu min nari, atatengenezewa mfano wa kurasa zinazotoka motoni ya mawe yaliyonyooka. Fauhmiya alaiha fi nari jahannam, yatakolezwa moto haya katika moto wa jahannam. Fayukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa dhahruhu, atapigwa pasi kwa jiwe hilo kama vile anapigwa msasa wa moto kwenye paji lake la uso, ubavu wake, mgongo wake. Kullama baradat ruddat lahu, kila inapopoa inarudishwa tena. Yani ikipigwa labda jiwe lile likichanganyika na damu na nini, likianza kupoa linapashwa tena, linapata moto, pasi tena, mtu anapigwa. Kullama baradat ruddat lahu, kila inapokuwa baridi hurudishwa tena kwake. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku ambayo makadirio ya urefu wake ni sawa na miaka 50,000 siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni siku ndefu. Hapa mtu anateswa mateso haya kabla ya kuingizwa rasmi kama ni motoni au wapi. Nasalullah salama. Kwa hiyo aina ya pili hii ya mali ambayo inatolewa zakani an-naqdan, dhahabu na fedha na vile vinavyosimama nafasi ya dhahabu na fedha, ikiwa ni pamoja na pesa tunazotumia au hela kwa jina lililozoeleka kwa Tanzania. Aina ya tatu ya mali ambayo inatolewa zaka ni urudhu tijara, mali zilizoandaliwa kwa ajili ya biashara, au tuseme mali ya biashara. Nini maana ya mali ya biashara? Qala wa hiya kullu ma uidda lilbai'i washira liajli ribhi, ni kila kilichoandaliwa kwa ajili ya kuuzwa au kununuliwa kwa ajili ya kupata faida, hicho kinaingia katika urudhu tijara. Inawezekana umevaa kanzu, lakini ni miliki yako hii, huiuzi, haina zaka. Lakini kanzu hii hii ukishaitundika kwenye duka kwamba hii inauzwa, hiyo inaingia katika jina la urudhu tijara. Inawezekana una nyumba wewe ya milioni 50, milioni 70, milioni 100, haiuzwi, ni nyumba unaishi mwenyewe. Lakini ukishatangaza kwamba jamani, hii nyumba inauzwa, tayari hiyo inakuwa inaingia katika listi ya urudhu tijara, mali ambazo zinatakiwa zitolewe az-zaka. Na taban tutakuja kuona kwa tafsiri utaratibu wake ukoje na yapi ya kuzingatiwa. Kwa hiyo wafanya biashara wawe makini katika hii nukta, urudhu tijara. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini toeni katika vile vizuri mlivyochuma. Na katika njia za chumo ni pamoja na njia ya biashara. Kwa hiyo watu wakaambiwa watoe, na katika utoaji kuna utoaji wa lazima az-zaka, na kuna utoaji wa khiari as-sadaqa. Qala faqad dhakara 'ammatu ahli al-ilmi anna al-murada bihadhihi al-aya zakatu 'urud at-tijara. Sehemu kubwa au wote katika wanazuoni wameeleza kwamba kilichokusudiwa katika aya hii ni mali ya biashara. Toweni vizuri katika vile mlivyochuma, bi maana kwenye biashara zenu, kwenye mali zenu za biashara. Kwa hiyo aya inazungumzia kwa mujibu wa tafsiri za wanazuoni zakatu urudhi tijara, zaka inayotolewa kwenye mali ya biashara. Na tafsiri yake itakuja kama aslafna dhikra, itakuja tafsil, maelezo ya kina, ni yapi ya kuzingatia, hisabu zake kadhalika zinakuwaje, vigezo na masharti na vitu vingine. Hapa tunataja ijmalan, alafu yatakuja mazungumzo baadaye tafsilan nukta nukta. Aina ya tatu au aina ya nne ya mali inayotolewa zaka ni alhubub wathimar, nafaka na matunda. Alhubub, nafaka zinazokusudiwa, anasema hiya kullu habbin muddakharin muqtatin, Ni kila nafaka ambayo inawekeka hakiba inatumika kama chakula. Tuzingatie haya masharti mawili makuu na maelezo yatakuja baadaye. Tunaposema nafaka inakusudiwa nafaka ambayo inawekeka hakiba alafu inatumika kama chakula. Alizeti mfano, alizeti ile yenyewe, alizeti ile inaweza ikawekeka hakiba lakini inaliwa? Ile hailiwi. Mahindi unaweza kuweka akiba, yanakaa yale, yanaliwa? Naam, yanaliwa. Mchele unawekeka akiba? Naam. Unaliwa? Unaliwa. Kwa hiyo tunapozungumzia nafaka inakusudiwa kila nafaka ambayo inawekeka akiba, kwa hivyo unaweza ukavuna leo ukaweka, utakuja kutumia mwakani au baada ya miezi 6, madamu unaitunza vizuri itafika katika maumbile yake. Lakini pia muktat inatumika kama qut, kama chakula. Min shairin, iwe ni shairi, wa qamhin au ngano, wa ghairihi, maana vingine. Sisi tumetaja mahindi na mfano wake. Taban hizi kanuni zinatajwa ili tuweze kukiingiza kile ambacho kinachukua sifa hizi, khilafan li adh-dhahiria. Dhahiria mfano wao wanabaki katika kile kitu kilichotajwa tu, na tutakuja kuona hizo tafsili kama kitabu kitaeleza hizo tafsili. Huu ni upande wa nafaka. Tumesema hapa inaingia nafaka na matunda. Qala wa thimar, na matunda yanayokusudiwa hiya tamru wazabibu, ni tende na zabibu, matunda haya, si ndio? Lakini pia ukiangalia haya matunda yanaekeka na yanatumika kama chakula katika asili. Tende na zabibu ilikuwa ni vyakula hivi, ndio maana walikuwa wanatoa zakat alfitri ya tende, walikuwa wanatoa zakatul fitri ya zabibu. Saizi ukimpa mtu zakatul fitri ya zabibu sijui ataifanyaje, au zakatul fitri ya tende. Humu mwetu sisi tumebaki katika asili, tunakula tende kama matunda, na inawezekana mtu akapiga kilo nzima ya tende peke yake. Ukimwambia nakushukuru, hii ndio ikramu yangu, hata kuelewa kwamba ala, umeniita nije nile tende tu. Tunaona kama vile ni utangulizi wa chakula au kibwagizo baada ya chakula, lakini wenzetu walikuwa wanakula tende, na Mtume alikuwa anaishi siku kadhaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anaishi bila swadaini, at-tamru wal ma. Unaweza ukasema labda maisha wakati ule yalikuwaje, lakini iwe itakavyokuwa ilikuwa ni chakula. Yaani sasa hivi kwetu muhogo ni chakula, si ndio? Lakini inawezekana kwa baadhi ya jamii muhogo hauna sifa ya chakula kabisa. Na inawezekana zitafika zama watu watakuwa wanakuja kushangaa, la, hawa watu walioishi zama hizo wakiwa wanakula muhogo walikuwa watu wa aina gani? Maana sasa hivi kilimo cha muhogo watu wanalima kwa ajili ya biashara sana sana, na pia hauchukuliwi kwa ajili ya kuliwa kama ulivyo. Sijui unakwenda kuchakatwa, vinatengenezwa vitu gani, inawezekana vyakuja lakini haviji tena kwa jina la muhogo. Kwa hiyo watu wanatofautiana, lakini bado itabaki matunda haya tende na zabibu ni katika matunda yanayotolewa az-zaka. Tutakuja pia kuona masharti yake wakati tunazungumzia kwa mapana, tuone matunda gani yanatoka. Sisi mfano tuna matikiti maji, je, nayo yanatolewa zakat almal? Tutakuja kuyaona yote haya. Tuna maembe, je, maembe nayo yanatolewa zakat almal? Kuna watu wana vilimo vya mamungunye, maboga na mfano wake, je, haya nayo yanatolewa zakat almal? Yote haya tutakuja kuyaona kwa vile vigezo na masharti. Tutakuja kuona kipi kinaingia, kipi kinatoka. Kwa hiyo katika athimar inaingia atamru wa zabib, liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Aya hii ni muunganiko wa aya iliyotangulia, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard, na toweni katika vizuri miongoni mwa vile ambavyo tumekutoleeni kutoka katika ardhi. Kwa hiyo hapa inaingia nafaka pamoja na matunda na aina nyingine mbalimbali ya mazao.
Wa qawlihi ta'ala, na kwa maneno yake Allah azza wa jalla, wa atu haqqahu yawma hasadi, na toweni haki yake siku ya mavuno yake, mimea hiyo. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam wakati anatoa utaratibu wa zaka ya mazao akasema, fima saqati as-sama'u wal uyunu au kana athariyan al-ushru, katika yale mazao ambayo yalikuwa yanategemea mvua, chemchem, au kana athariyan, au mizizi yake ilikuwa yenyewe tu inanyonya maji, yani palikuwa hapahitajiki kumwagilia. Sawa sawa. Mimea ya aina hiyo, mazao ya aina hiyo, zaka yake ni al-ushru. Na al-ushru ni moja ya kumi kwa lugha nyepesi. Ushuri Waswahili wanaita ushuri, Moja ya kumi. Kwa hiyo kwa mazao yalikuwa yanategemea mvua au kuna chemchem, maji yanapatikana kirahisi katika hiyo ardhi, yanatoka yenyewe yanatawanyika, au labda shamba liko karibu na ziwa, ina maana ile ardhi tayari pale ina ubichibichi na mizizi inavuta ule unyevunyevu uliopo katika udongo, uhitaji kumwagilia. Hii ndiyo maana athariyan. Fungu la kutoa zaka katika mazao ya namna hiyo ni al-ushur, ni ushuri. Wa fima suqiya bin nadhi, na katika yale mazao ambayo ukuaji wake ilikuwa inategemea kumwagiliwa. Maana mtu labda ataandaa zile bomba za kumwagilia au atatumia namna yote ya kumwagilia, zaka yake baada ya mavuno ni nisful ushur, nusu ya ushuri. Na wakati ule mara nyingi kumwagilia walikuwa wanatumia ngamia, ndio labda mtu anampanda au anawekewa maji, watu wanamwagilia katika mimea. Na ngamia wa aina hiyo alikuwa anaitwa nadhih. Nadhih wa kiume, wa kike anaitwa nadhiha. Kwa hiyo nadhih au nadhiha ni aina ya ngamia ambaye alikuwa anatumika kwa ajili ya kumwagilia kwenye mashamba. Sasa hivi hatutumii ngamia, kuna namna nyingi. Sana sana unakuta watu wanapitisha bomba kwenye vilimo vya kisasa hivi, maji yakifunguliwa basi zile bomba zinasambaza maji kwenye mashina. Kilimo cha aina hii, kwa ufupi, kilimo cha kumwagilia, kuna gharama za ziada hapa umezitoa, tofauti ni unasubiri tu mvua. Kumwagilia kuna gharama za ziada. Kwa hiyo hata kiwango cha zaka kimepunguzwa. Baada ya ushuri utatoa nusu ya ushuri. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kama tutakuja kuona pia kwa tafsiri tutakapofika kwenye kipengele hiki. Aina ya tano ya mali zinazotolewa azaka zinaitwa almaadin warikaz, madini. Hii rikazi sijui Kiswahili chake nitasemaje, tutakuja kuona hapo mbele, mtanipa Kiswahili tutakapoelewa maana ya arrikaz. Au imamu una neno, unaweza ukasema maziko ya kale. Maziko ya kale ndio arrikaz. Tubaki na hilo neno maziko ya kale, alafu tutakapofasiri kile kilichoelezwa tutajua ni maziko ya kale kweli au tutafute neno jingine. Qala almaadin, kwenye madini kinachokusudiwa hiya kullu ma kharaja min al-ardi mimma yukhlaqu fiha min ghairi wad'i wadi'in mimma lahu qima, ni kila cha thamani kinachotoka kwenye ardhi ambacho kinaumbiwa humo humo na si tengenezo la mtengenezaji katika wanadamu. Na lugha ya madini inaeleweka hii. Kuna madini mengi katika ardhi. Anasema kadhahabi, mfano wa dhahabu, walfidda, na fedha, wanuhas, na shaba, wa ghairi dhalika, na vingine visivyokuwa hivyo. Ni katika madini haya, ni vitu vya thamani vinavyotoka ardhini. Hivi vinaingia katika jina la almaadin, na Waswahili pia wanasema madini. Ama arrikaz, rikaz ni kitu gani? Qala huwa ma yujadu fil ardi Ni vile vya thamani vinavyopatikana ardhini, min dafaini aljahiliya, katika vitu vilivyofukiwa zama hizo za kale. Kabla ya mabenki na mfano wake, watu walikuwa wanalinda mali zao ardhini. Linatafutwa sanduku madhubuti, chimbwa, linawekwa huko, linafukiwa. Na unaweza ukakuta mwenye alama ni mzee tu, maana akiwaambia watoto wanaweza wakaja wakafukua. Sasa hivi inawezekana huu utaratibu upo pia kwenye baadhi ya nyumba, watu wana sefu zao, ukiingia chumbani unaona tu ukuta, kumbe kuna sehemu kwenye tiles hapo, kuna sehemu kuna kamlango, ukivuta hivi unakutana na hazina.
Maporini
Naam,
huko Loliondo, huko Kondoa, sasa hivi
wanafanya hiyo. Mashaallah, ni katika namna ya kuhifadhi hata mijini. Na mwingine unaweza ukaingia chumbani chini kabisa pale, kumbe kuna sehemu bana kichemba chake akifungua unakutana na mzigo. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea wakati huo, sasa hivi mara nyingi watu wanafanya majumbani, Kwa ina maana hata mume akifa labda mke atakuwa anajua, lakini wakati ule wanazika kwenye ardhi huko, anayejua akifa inakuwa ndio khalas tena. Kwa hiyo inawezekana miaka na mikaka inakuja kutokea, wewe unachimba ardhi kwa ajili ya mambo yako binafsi, unakutana na huo mzigo. Nafungua hivi unakutana na vipande vya dhahabu. Mwenyewe ulikuwa unachimba tu kishimo kwa ajili ya takataka, unakutana na mzigo, riziki Allah amekuletea. Wapo baadhi ya wanazuoni waliosema hii itakuwa mali ya serikali, kwa sababu ardhi ni mali ya serikali, unatakiwa ukakabidhi. Na nafikiri serikali ndio inavyofanya mpaka sasa, sio katika hizi rikazi, kwa sababu rikazi ni kitu tu unakuta ukishatoa khalas, na hakuna serikali itakayojua mara nyingi. Lakini yale madini yaliyopo kwenye ardhi, inawezekana kiwanja chako ikibainika kuna madini, kwa sababu hayo madini ni mali ya serikali, watakachokufanyia utatolewa, labda utapewa tu mbadala kwamba hapa tayari hii inarudi kwa wale wamiliki wa msingi ambao ni serikali, wewe angalia namna nyingine. Kwa hiyo arrikaz ma yujadu fil ardi min dafain aljahiliya, ni zile mali zinazopatikana ardhini ambazo kiasili zilifukiwa wakati huo wa kale. Qala wa dalilu wujubi zakati fil maadini warrikazi umumu qawlihi ta'ala anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ni maana ya ujumla katika maneno ya Allah azza wa jalla, enyi mlioamini toeni vizuri katika vile mlivyochuma na katika vile tulivyokutoleeni kutoka ardhini. Kwa hiyo madamu na hiki kimetoka ardhini cha thamani ni mali, nayo itolewe az-zaka. Qala al-Imam al-Qurtubi fi tafsirihi, amesema al-Imam al-Qurtubi katika kuifasiri akasema, yani an-nabatu wal-maadinu war-rikazu. Maana yake kinachozungumziwa katika aya hii inaingia mimea, madini na hayo maziko ya kale. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia ushahidi mwingine unaonyesha uwajibu wa kutoa zaka kwenye hasa maziko ya kale ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, wa fi rikaz al-khumus. Hapa imetajwa na kiwango kabisa, na kwenye maziko ya kale ni khumus, khumus moja ya tano. Bi maana hiyo mali utaigawa mafungu matano, fungu moja litaingia katika zaka. Na ukishaipata hii haisubiri mwaka uzunguke. Si umeipata leo useme sasa hii ndio nimeanza kuimiliki mpaka mwaka utazunguka huna kitu. Kwa hiyo kama ambavyo umeipata bila ya mpango, uitoe hapo hapo. Na ajabu ya binadamu, yani binadamu kila akipata mali bure ndo anakuwa na roho mbaya nayo kuliko ile aliyoipata kwa jasho. Hizi zinazokuja ghafla pap, yani huko msikitini huna hela, lakini tu umetoka umekutana na sijui tuseme bakti kamilioni kameingia mkononi, hapo hapo utapata matumizi zaidi ya milioni, kiasi ya kwamba akija mtu bana, naomba 10,000, wewe utakuwa huna. Jamani, tunaona tunavyogombana katika mali za mirathi, mali za bure. Na inawezekana mwenye mali kabla hajafa alikuwa mwepesi sana.
Ana mkono mwepesi, anasaidia, lakini wale walioipata mali bure ndo wanakuwa na uhayawani, unyama wa kupitiliza. Watu wanadhulumiana huko, watu wanaekana ndani, watu wananyanyasana kwenye mali ambayo inakuja bure. Labda mzee ndo katafuta, kajinyima, kaumwa na vidonda vya tumbo, lakini hawa ambao imeingia kwao bure ndo wanakuwa na mtihani. Na katika miji mingi, nyumba za mijini zina kesi za mirathi katika nyumba nyingi, na nyingi pia warithi wengi washadhulumiwa, wengi washadhulumiwa. Naweza ukapita nyumba umeandikwa inauzwa, siku ya pili kuna maneno pale chini haiuzwi. Inawezekana dada kaandika inauzwa, kaka akaja akasema haiuzwi. Sasa wewe unatafuta alqaulu rajih, kwamba kauli yenye nguvu ni hii ya juu, inauzwa au haiuzwi. Mwisho wa siku unaacha tu, usije ukaingia katika matatizo. Nyingi zinakuwa ni nyumba za mirathi, maana mali ya mtu akisema inauzwa, inauzwa hiyo. Lakini hii ambayo inavuta ni kuvute mahakamani huku kule, watu wanatokwa na mishipa ya shingo kwa mali za mirathi ambazo amezipata bure.
Siku hizi hata sio za mirathi siku hizi. Baba akitaka kuuza nyumba yake, watoto wanaungana na mama hawataki.
Tatizo jingine hilo, baadhi mwenye mali inawezekana mzima wa afya bado anachuma, akitaka kuuza watoto wanasema wanaweza wakaweka kizuizi wakamsingizia baba yao kwamba akili kidogo imetangulia mwezi mchanga. Nasalullah salama. Qala wa ajma'at al-ummatu ala wujubi zakati fil ma'adin, na umma wanazuoni wa Kiislamu wameafikiana juu ya wajibu wa kutoa zaka katika madini. Kwa hiyo tumeona aina tano za mali zinazotolewa az-zaka. Tumesema aina ya kwanza ni wanyama ambao wanaitwa bahimatul an'am, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Aina ya pili sarafu mbili, dhahabu na fedha, na vile vinavyosimama nafasi yake ikiwa ni pamoja na pesa. Aina ya tatu mali ya biashara. Aina ya nne nafaka na matunda. Aina ya tano madini na maziko ya kale. Almas'ala sadisa, kipengele cha sita, bado tupo katika utangulizi. Fil hikmati min ijabi zakati wa ala man tajibu, yani shurutu wujubiha, ni kuzungumzia hikma juu ya kuwajibishwa az-zaka. Kuna hikma gani ya kuwajibishwa az-zaka? Lakini pia kitakuja kipengele ala man tajibu, ni juu ya nani wajib kutoa zaka, mwenye masharti gani, aliyekamilisha nini ndiye anayetakiwa kutoa az-zaka. Kwa kipengele hiki kina mambo mawili: hikma ya kufaradhishwa az-zaka na masharti ya kuwajibishwa kutoa au kuwajibika kutoa zaka. Alif, hikma. Qala alhikmatu fi ijabi zaka, hikma katika kuwajibishwa kutoa zaka. Kwa nini Allah akatuwekea sheria ya kutoa zaka? Anataka tufilisike? La, hiyo mali katupa yeye azza wa jalla. Qala shuri'at zakatu lihikamin samia, sheria imewajibisha kutoa zaka kwa hikma za juu kabisa, wa ahdafi nabila, na malengo mazuri, la tuhsa kathratan, kwa wingi wake hayawezi kuhesabika. Minha, lakini miongoni mwa hikma hizo na malengo kusudiwa katika azaka, moja, tathiru almali wa tanmiyatuhu, ni kuisafisha mali na kuikuza. Qala wa ihlalu albarakati fihi, na kuingiza baraka katika hiyo mali. Wa dhahabu sharrihi wa wabaihi, na kuondoa shari na majanga katika mali. Wa wiqayatuhu min alafati walfasad, na kuikinga kutokana na maafa na uharibifu. Kwa hiyo kutoa zaka ni kama vile msasa katika mali iliyosalia. Allah anailinda mali hiyo, anaihifadhi mali hiyo, anaiondolea shari mali hiyo, anaiondolea majanga na balaa na matatizo.
Bali hata ile mali ambayo haijafikia kiwango cha kutolewa zaka, unapoitolea sadaka, haya pia yamo. Na hakika katika mifano mizuri inayoonyesha kwamba athari hii ya kutoa zaka ni pamoja na kuilinda na kuitakasa mali, kisa cha wale watu waliotajwa katika Suratul Qalam, Nun wal qalami wama yasturun, ashabul janna, wale vijana waliorithi shamba kutoka kwa baba yao. Na baba yao alikuwa na utaratibu, wakati wa mavuno maskini wanajua kwamba mzee fulani anavuna, watajazana kule, wanachukua fungu lao, na mzee wala hapati tabu, anajua leo siku ya mavuno, kiasi cha kutoa zaka ni hiki. Wakija maskini wanapewa, wanafurahi, wanaondoka. Kwa hiyo mzee alikuwa na huo utaratibu, na Allah anamjalia mavuno mengi kila mwaka. Mzee kaondoka, mimea au mazao tayari yamekaribia kuvunwa, wamekuja watoto wenye akili mbovu, wanamuona baba yao alikuwa hana akili kutoa. Yani baba vile alivyokuwa anatoa, ingekuwa anabakisha kidogo tu tusingekuwa hapa. Maana kuna watoto wana akili hizo. Baba akapoteza mali nyingi sana, na yeye ndio katurudisha nyuma. Nyinyi mmerudishwa nyuma na baba yenu, hamshakuwa watu wazima, eti baba katurudisha nyuma. Nyinyi si mtafute wenyewe muone mtaenda mbele au mtarudi nyuma. Hebu unakutana na toto kubwa, toto lina watoto bado linamlaumu baba yake. Yaani kuna mitoto mikubwa hapa mijini, unakuta toto kubwa haliwazi zaidi baba afe lirithi. Wewe mbona hufanyi kazi? Mimi nafanyaje kazi? Mzee ana gorofa 5 hapa mjini. Mimi kazi ya nini? Wewe fanya kazi. Sasa akili za namna hii ndio kila siku mzee akiumwa kidogo wanakuwa hata wazito kumpeleka hospitali, angalau akate moto akiwa yuko njiani au yuko nyumbani. Ndio hii mzee akitaka kuuza watoto wanakuja juu, mzee unauza utatua chaji sasa. Hivyo hivyo mtakavyobaki. Hatari sana. Kwa hiyo vijana wamechukua shamba, wakati wa mavuno umefika, wakaona lazima tuwapige chenga ya mwili hao maskini. Wakapanga tutoke usiku tukavune. Yaani wakija wao wanakutana ni kama mahindi. Mahindi hamna kitu, mahindi hamna. Wamebaki ule muhindi wenyewe tu. Watajua hawajui, wanasema vijana. Lakini mmoja akamwambia, jamani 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 jamani, si mnajua mzee alivyokuwa anafanya? Sasa mzee si ashaondoka, wewe sisi ndio wenye mali sasa hivi. Sisi ndio wenye mamlaka. Kweli wamekwenda bana, wanakuta lile shamba mabua matupu, mpaka limepiga unjano. Yaani jana waliacha kijani kibichi, wakasema aisee, tumepotea, so hapa so shamba letu hili. Kwa ile fadhaa wakaona wamepotea, wakaambizana kwamba hamjapotea, lakini ni pigo ili Allah kawapiga. Sasa wao hawajapata na maskini pia hawajapata, wamekosa wote. Nini ile kuazimia tu kwamba hapa haki ya maskini haipo. Allah akawaonyesha kwamba mimi nina uwezo na mimi ndiye nilikuwa nalinda hili shamba lenu wakati wa mzee wenu, ngoja niwaonyeshe nguvu zangu. Tathiru almali wa tanmiyatuhu, kuitahirisha mali na kuikuza mali. Jamani, zaka haikupunguzii, inakuongezea. Sadaka haikupunguzii, inakuongezea. Ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka haijawahi kupunguza katika mali abadan. Katika hadithi sahihi, bwana mmoja alikuwa maeneo ya mashamba huko, akasikia sauti inalielekeza wingu, ewe wingu, nenda kwenye shamba la fulani. Ametajwa kabisa jina, wingu nenda kwenye shamba la Huseni. Labda tuna Huseni wawili hapa, nani mkulima? Nyote wakulima eh? Ewe wingu, nenda kwenye shamba la Huseni, kanyeshe hapo, mvua inyeshe kwenye hilo shamba, sehemu ambayo kuna mashamba mengi eh? Lakini wingu linaelekezwa lende kwenye shamba maalum. Ile bwana aliyesikia hii sauti akafuatilia lile wingu mpaka pale lilipokwenda kunyesha, akamkuta huyo Huseni mwenyewe, akamwita jina, yeye fulani, wewe ndio Huseni, umejuaje? Nimesikia jina lako linatajwa. Hii mvua ilionyesha hapa kwako imeelekezwa ije hapa tena kwa jina. Wewe una siri gani?
Mpaka ukaletewa wingu special? Akasema hamna, isipokuwa mimi ninapovuna mazao yangu nayagawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya matumizi ya familia, tutapata chakula. Sehemu ya pili ni sehemu ya sadaka. Sehemu ya tatu ni mbegu kwa ajili ya kurudisha shamba. Basi. Kaambia kwa sababu hiyo ya sadaka ndio maana umepata huu umaalum. Huu ni ushahidi tosha juu ya hiki ambacho tunakizungumzia. Ndio maana hapa yametajwa kwa mukhtasar, lakini kila moja lina dalili zake na maelezo yake. Kwa hiyo hikma ya kwanza ni tathiru mali, kuisafisha mali na kuikuza mali, na sababu pia ya kuleta baraka katika mali na kuondoa shari, mabalaa na majanga. Alhikma thania, hikma ya pili, tathiru almuzakki min ash-shuhi wal-bukhli, ni kumsafisha yule mtoa zaka mwenyewe sasa kutokana na mkono birika na ubakhili. Wa arjasi dhunubi wal khataya, lakini inamsafisha kutokana na uchafu wa madhambi na makosa. Wa tadribuhu ala albadhli wal infaqi fi sabilillah, na kutoa zaka kunamtengeneza, kunampa mazoezi yule mtoaji kuzoea kutoa katika njia ya Allah azza wa jalla. Unapoanza kidogo, mwisho wa siku utazoea. Kwa hiyo kadri unavyotoa zaka inafika wakati kwako unaona kawaida. Yaani kiasi ya kwamba usipotoa zaka unahisi kuna sehemu kidogo hauko sawa. Kwa hiyo kama utakuwa mwepesi huku, hata hizi sadaka nyingine utakuwa mwepesi zaidi. Na katika kutoa kwenye mambo ya kheri utakuwa mwepesi. Na hakika Allah azza wa jalla ni kama vile amegawa milango ya kheri kwa waja wake. Kuna watu katika ibada ngumu kwao pamoja na uchamungu walionao ni kunyoosha mkono. Na kuna watu katika ibada nyepesi kwao pamoja na wehu unaweza ukasema walionao ni kutoa katika njia ya Allah. Kuna mtu yeye na swala haelewani kabisa, kabaki Muislamu jina tu, lakini kheri yoyote yeye atafanya. Kana panahitajika pesa, mwepesi. Wapo hawa jamani au hawapo? Kazungumze naye asubuhi mpaka jioni kwenye swala, haelewi. Sema nitaswali inshallah, Allah akijalia nitaswali tu. Nasubiri taufiki ya Allah. Lakini mfate bana, kuna msikiti tunajenga pale tumepungukiwa na bati 20. Shingapi bati 20? 400,000 hii hapa. Na hela ya fundi hapa. Sasa unaweza ukashangaa huyu haswali. Hii sadaka anafikiri itampeleka wapi? Huu ni mlango wa kheri Allah akamfungulia. Na Allah anapomfungulia mja mlango wa kheri, wewe usiufunge. Tumeelewana? Allah anapomfungulia mja wake mlango wa kheri, usiufunge, bali jaribu kuwa sababu ili afunguliwe milango mingine ambayo imefunga. La taghliq baban lilkhairi fatahahu Allah, usifunge mlango wa khairi ambao Allah kamfungulia mja wake. Unamuona huyu kuna vidhambi anafanya, lakini kuna khairi anafanya. Usimwambie wewe kwa madhambi yako haya hakuna haja ufanye hii khairi, hapana. Mwambie fanya hii khairi na haya madhambi wacha, ili ukapate malipo. Hii khairi endelea nayo, na haya yatakuharibia haya, wacha haya ili ukapate kamili katika hili. Na ninapozungumza hili hupenda kutoa mfano. Mwanazuoni mmoja aliulizwa, nini hukumu ya mtu anayefunga lakini haswali? Si tunasema funga yake batili, eh? Si ndio? Yeye akasema hukumu yake aswali. Nini hukumu ya mtu anayefunga lakini haswali? Akasema hukumu yake anatakiwa aswali yeye, ili pote pawe pamekaa sawa, funga inakwenda na swala pia inakwenda. Kwa hiyo hikma ya pili ya zaka ni kumtahirisha yule anayetoa zaka mwenyewe, inamjenga katika mazingira ya kupenda kutoa. Na hii la shaka hii ni katika ibada ngumu, sababu maumbile ya mwanadamu ni maumbile ya kichoyo, ni mwanadamu ameumbwa na uchoyo hivyo, mbinafsi.
Isipokuwa wale ambao Allah azza wa jalla kawafanyia wepesi katika mlango huu. Lakini mwanadamu ni manuu, anapenda sana kuzuia, anapenda kurundika na kuzuia, hapendi kutoa. Alhikma thalitha, hikma ya tatu, muwasatu alfaqiri wasaddu hajati almuuwazina walbaisina walmahrumin, ni kumliwaza huyu fakiri na kutatua shida za wale wenye mahitajio, wenye tabu, ambao hawana. Inawezekana wewe umelima ikaonekana ulichovuna zaka yako ni gunia moja la kilo 100 mfano. Kuna mwingine ana shida, anatafuta hata kilo moja ya mahindi hana. Ukimpa hili gunia la kilo 100, umemsogeza huyu mwaka mzima, utakuwa umemsaidia pakubwa sana, utampa utulivu katika maisha yake. Kwa hiyo kuna hikma ya kumliwaza fakiri yule ambaye hana, ili na yeye ajihisi ni sehemu katika jamii na jamii inamjali. Na hapa utabaini kwamba azaka ni miongoni mwa njia za kutokomeza kama sio kupunguza umaskini. Na lao ingelikuwa inatolewa kwa utaratibu wake, hakika hali za Waislamu zingebadilika. Lakini sasa hivi jinsi tulivyojiwekea utaratibu wa maisha, walichonacho wanazidi kujiongezea, ambao hawana wanazidi kunyong'onyea. Mwingine atapewa zaka kwa sababu kapungukiwa katika mtaji. Yaani huyu mtaji wake mwaka jana ulikuwa milioni 200. Safari mtaji umeyumba, ana milioni 180. Wanaotoa zaka wanasema ngoja tumuongezee milioni 20 huyu aongeze mtaji wake. Kwa hiyo na yeye anaonekana maskini kwa sababu ana milioni 180. Huku sikunzungukana jamani. Kwa maisha ya Tanzania milioni 180 wewe ni maskini kwamba uongezewe katika zaka. Unaweza ukaongezewa katika mali nyingine, lakini tusitumie mali ya zaka vibaya. Kama nduguzo wanaona umekwama kweli, lakini wewe hujafikia kuitwa maskini wala fakiri, wala nafikiri humo katika wale ambao wanatakiwa wapewe zaka. Tofauti na mtu ambaye kafilisika mpaka akawa hana. Huyu sasa atachukua moja kati ya ufakiri au umaskini. Alhikma arabia, hikma ya nne, tahqiqu at-takaful wat-taawun wal-mahabba baina afradi al-mujtama, kufikia malengo ya kusaidiana, kupendana kati ya wanajamii. Yani zaka inafanya wanajamii wajione kuwa kweli wao ni jamii moja, wanaojaliana, wanaopendana. Fahinama yu'ti al-ghaniyu akhahu al-faqira zakata malihi yastallu biha ma asa an yakuna fi qalbihi min hiqdin wa tamannin lizawali ma huwa fihi min ni'mati al-ghina. Pale tajiri anapompa nduguye fakiri zaka mali yake, anakwenda kukwangura kile ambacho kilikuwa kinahofiwa kuwepo katika moyo wa maskini, kwamba labda roho mbaya, kutamani yule ndugu yake apungukiwe, aondokewe na neema ya utajiri. Anakwenda kukwangua ile roho mbaya kwenye moyo wa nani? Wa maskini. Wabidhalika tazulu alahqadu wa ya'ummu al-amnu, na kwa sababu hiyo zile roho zenye fundo zitaondoka na amani itatawala. Mwanadamu bana ameumbwa pia katika maumbile ya roho mbaya, kwa taarifa yenu. Kwa maana gani? Roho ya husda, husda ile, hupendi mwenzako aende, unapenda uende wewe tu. Binadamu kaumbwa hivyo. Sasa kuna yule ambaye hiyo roho anaimudu, kuna yule ambaye haimudu, kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwamba kila mwanadamu ni hasidi, amesema hivi. Lakini mwema anauficha ule uhasidi wake, anauzuia asimuhusudu mtu, na muovu anauachia tu. Ili mnielewe vizuri kwamba watu wana asili ya roho mbaya. Angalia wanandoa walioachana, wengi hakuna anayemtakia Mema mwenzake. Yaani na huyu mwanamume anafurahi kila anapomuona yule mwanamke anapauka. Alikuwa katika neema, si mnamuona sasa hivi anavyoishi. Hata kama labda hakuwa katika neema, lakini ile mwanamke anaendelea kupauka, yeye nafsi yake huku bardan wa salama. Angalia anavyohangaika sasa. Watu wamepata heshima, wameikataa heshima. Kipigo hicho anapigwa na Mungu. Na ikiwa imetokea yule mwanamke kaachika, ile imemalizika, kaolewa, kwa ile roho mbaya ataanza kumchimba chimba huyu mwanamke, mwanamume huyu aliyemuoa. Kama inawezekana hawa walikuwa marafiki kabla sijamuacha huyu. Huyu ndio kaniharibia ndoa huyu. Inawezekana riziki tu Allah kamletea huyo mwanamke baada ya yeye kumwacha. Na inawezekana aliyemuoa alikuwa hamjui hata kidogo. Lakini asili ya nini? Asili ya roho mbaya. Na kuna wengine huwatisha kabisa wanaume wanaotaka kuwaoa watalaka wao. Yeye alishamwacha mwanamke. Mwanamke kamaliza ile, lakini anamwambia ole wako uolewe. Na akisikia kuna posa imekuja, kama ana uwezo mtu anamfuata yule bwana, unataka kumoa. Kama unajipenda kaa mbali na huyu mwanamke. Nitakuzibua. Wewe umekuwa wali wake mpaka umzibue mwanamume anataka kumoa. Nini kama soro mbaya hii jamani? Kadhalika wanawake pia wana roho hizo. Wameachana na waume zao, na wakiona huyu mwanamume, kila mwanamke anayemuoa hakai. Nilimwambia yule mwanamume kisirani hawezi kukaa na mwanamke. Mimi nimemvumilia sana miaka 9-10 tuliyokaa pale hamna mwanamume. Unaona wanawake wanavyomkimbia. Roho mbaya ye. Kwa inawezekana hata huyu maskini unaishi naye katika jamii, naye ana karoho, kwa nini fulani anacho? Kwa nini mimi sina? Lakini kama mwisho wa siku na yeye neema inamfikia, atakwambia tu kheri katika hali ya kawaida. Labda roho mbaya yake sasa iwe imekubuhu, imevuka 100%. Kwa hiyo inawezekana hata ukimpa asibadilike, lakini kwa kanuni ya Qur'an, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Ni hata katika miamala ya kipesa hii kanuni inafanya kazi. Alhikma alkhamisa, hikma ya tano, inna fi adaiha shukran lillahi ta'ala ala ma asbagha ala almuslim min ni'mati almal wa ta'atan lillahi subhanahu wa ta'ala fi tanfidhi amrihi. Katika kuitekeleza na kuitoa zaka kuna kumshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema ya mali aliyokupa, lakini vile vile kuna kumtii Allah azza wa jalla katika kutekeleza amri yake. Yani Allah amekupa mali akakwambia utoe zaka. Kwa hiyo unapotoa zaka kuna vitu viwili kwenye hikma hii ya tano. Kwanza umetii agizo la Allah, nurun ala nur, lakini pili umeonyesha shukrani kwamba ya Allah umenipa, umenielekeza nitoe, natoa. Na kushukuru kwa hiki ulichonipa, natekeleza agizo lako kwamba nitoe kiasi fulani, natoa. Manake wasiotoa zaka hawana shukrani. Na hii ndiyo maana halisi ya shukrani. Shukrani katika neema ni kuzitumia zile neema kwa namna ambayo Allah anataka. Haitoshi tu kusema alhamdulillah, mimi nimekuwa tajiri na uwezo mkubwa. Huu utajiri unautumiaje? Inawezekana ukawa ni tajiri lakini tajiri fisadi, tajiri dhalimu. Ndio maana waliopewa mali wakawa wanastendia haki zile mali, hawa ni watu wa daraja ya juu sana. Kati ya tabaka nne za wanadamu kwenye mali na elimu na ujinga na umaskini, tabaka ya kwanza ni mtu aliyepewa elimu na mali. Mali yake, elimu yake ikawa inamuongoza kutumia mali vizuri, akawa ile mali anatekeleza haki ya Allah, anawajali nduguze, hajajiweka mbali nao kwa mali aliyonayo. Bwana Mtume anasema fahadha biafdalil manazil, huyu ni mtu wa daraja bora ya juu kabisa. Umepewa elimu na mali alafu ukawa umenyooka hivi, wewe ni mtu bora, mashaallah. Wa qalilum mahum, japo hawa nao pia ni wachache.
Maana tunaambiwa katika watu mabakhili ni pamoja na mashekhe. Sijui imetokeaje tokeaje hii. Wale ambao Allah kawajalia jalia wanasemekana kwamba mabakhili, sijui. Lakini kama wewe una maarifa na una pesa, nini hujui kuhusiana na pesa? Mpaka pesa ikutese baada ya wewe kuitesa hiyo pesa kwa kuitumia katika haki na njia za kheri. Na hakika mtu anaitumia pesa yake vizuri ni mtu wa kuhusudiwa, kwa maana ni mtu wa watu kutamani kuwa kama yeye. La hasada illa fi ithnataini, hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili. Husda ni maana ya kutamani kuwa kama. Jambo la kwanza ni yule mtu ambaye Allah kampa mali na anaitumia katika haki. Inafaa kutamani kuwa mfano wa mtu huyo, kwamba la, mimi leo ningelikuwa na mali ningefanya kheri kama anavyofanya fulani. Hii kutamani kama ni mkweli kweli, Bwana Mtume anasema unalipwa kama anavyolipwa yeye, kama utakuwa ni mkweli. Na ukweli wako unaonekana kwa namna kadhaa. Jamani, tuko tofauti katika uchumi na lazima tutofautiane pia katika utoaji. Hii lipo automatic. Uwezo wako ni 10,000 kwa siku. Kuna mwingine uwezo wake ni 1,000,000 kwa siku, mfano kipato chake. Sasa huyu wa 1,000,000 labda yeye kwa siku anatoa sadaka ya 100,000. Nasema na mimi ningekuwa nina kipato kama hiki, labda kwa siku ningetoa 300,000 mfano. Lakini wewe kipato chako si 10,000. Wewe kwa siku unatoa nini kwenye 10,000? Kama hutoi kitu, wewe muongo katika hichi unachotamani. Angalau kwenye 10,000 unatoa hata buku, inaonekana kweli umeelekea kibla. Lakini unapata kile kidogo, unakaa akiba. Na hako kaakiba pia umekibania, unataka uwe tajiri mkubwa ndio utoe. Wewe muongo wewe. Inavyoonekana hata ukiwa na nyingi utakuwa bakhili zaidi. Lakini kipimo sahihi, una kidogo unatoa kwa kadri ya uwezo wako. Hapo ukitamani kwamba nikiwa na nyingi nitatoa kingi, inafanana. Si ndivyo jamani? Na mara nyingi wenye kidogo huwa wanajisahau, wanaangalia tu wenye kingi. Juzi nilikuwa nimekaa na mzee mmoja analaumu. Ukiangalia lawama zake zina maana, lakini lawama bana, kila mtu anaweza kulaumu. Ni katika fani rahisi sana, lakini kutenda ni katika fani ngumu. Ile mzee ananiambia, sisi Waislamu tunakwama wapi? Tuna matajiri wengi, lakini hatuna hata hospitali moja ya maana. Yeye alikuwa akaekeza kwenye hospitali. Kaambia, kwa hiyo mzee wewe unawalaumu matajiri? Si Allah kawapa hela. Nikamwambia, wewe kwa uwezo wako umefanya nini katika level yako? Maana wewe pia unazo za kubadilisha badilisha mboga. Kabla ya kuwalaumu matajiri kwamba wao walitakiwa wajenge hospitali, yani wewe umefanyaje? Kaambia, mimi mwenyewe sina uwezo. Wewe huna uwezo wa kujenga hospitali kweli, lakini huna uwezo wa kufanya chochote. Kwanza mimi hospitali siwezi, lakini mimi naweza kutoa sadaka 1,000 kila siku msikitini, mfano. Hicho umefanya mzee? Sijafanya. Kwa hiyo na wewe ukilaumiwa kuna ubaya kwamba wewe una uwezo wa kutoa sadaka 1,000 na hutoi, tukikulaumu kuna ubaya? Lakini mimi changu kidogo. Ndio uwezo wako. Kwa hiyo changamoto, tumekuwa wepesi sana kuwalaumu wale waliopo juu yetu, mpaka tujisahau na sisi kwamba tuna wajibu wa kufanya katika nini? Katika dini. Fanya lako unaloliweza, labda ndio utakuwa na nguvu ya kumlaumu mwingine. Lakini hata usipomlaumu, inawezekana hili unalolifanya likawa ni sababu ya kumzindua yule mwingine kwamba na yeye anatakiwa afanye. Na hakika wanaojitambua wanapiga hatua jamani. Wanaojitambua wanapiga hatua. Kuna vitu vingi vikubwa vya kheri vimefanywa na watu wa kawaida. Na kuna kisa kimoja cha kweli kinasimuliwa katika nchi ya Uturuki. Kuna bwana mmoja alikuwa na maisha ya kawaida sana, lakini ndoto yake alikuwa ajenge msikiti walau wenye ukubwa wa wastani. Yule bwana akajitengenezea mradi binafsi. Hakuwa na uwezo hakika wa kujenga msikiti hata mdogo, alikuwa hawezi, lakini alikuwa na azimio La kweli. Lile azimio alilifanyia kazi na msikiti aliujenga. Na inasemekana kwa sababu alijenga msikiti mdogo, ule msikiti ulikuja kubomolewa ukatanuliwa, lakini yeye ndio muasisi, na inasemekana upo mpaka sasa hivi na ni msikiti mkubwa. Huyu bwana alijiwekea utaratibu, nafikiri nilishawahi kuwaeleza. Akatengeneza kile kibubu, ikawa kanuni yake kama vile nimefanya. Ndio kanuni, kama vile nimefanya. Hii kanuni inafanyaje kazi ili apate hela za kuweka mle? Anapohitajia matumizi, anaangalia yale matumizi yake, kuna ambayo inaweza kuyaepuka, ambayo sio ya msingi, sio ya muhimu sana. Basi kama yapo anaepuka, na ile pesa ambayo alikuwa aitumie kule anaitia kwenye kibubu. Wakati anaitia anasema kama vile nimefanya yale matumizi, alafu anaweka mle. Yani labda anaingia hoteli, anataka kula biriani 8,000 na juisi ya 2,000, 10,000 hiyo. Anajiuliza, kwani leo nisipokula biriani kuna nini? Nitaumwa? Asiumwi. Kwa hiyo leo sili biriani. Nitaingia nitakula wali roast 4,000 na juisi ya 1,000, itakuwa 5,000. Ile 5,000 iliyobaki anaitia kwenye kibubu, alafu ana imagine tu kama leo acha nifanye kama vile ndio nishakula biriani. Nikala wali mweupe lakini anasema kama vile ndio nishakula biriani. Hii ndio project kama vile nimefanya. Kweli bwana, miaka kadhaa amefanya hivyo, na mwisho wa siku mashallah anakuja kuvunja kibubu, kapata kahela kakujengea hata kamsikiti kadogo, watu wakaanza kuswali hapo. Ameshafariki ule msikiti umekuja kutanuliwa na ile khairi bado inaendelea. Kwa hiyo inawezekana hii ni sura tu ya kufanya kitu, na hakika inapendeza kila mmoja katika kichwa chake, kabla ya kusubiri mradi wa umma ambao hatujui utakuja lini, angalau na wewe kuwa na mradi wako kichwani mwako kwa kadiri ya uwezo wako. Kuna kituo cha mayatima pale, mimi project yangu kila mwisho wa mwezi nipeleke kilo 10 za sukari, labda ndio uwezo wangu. Nazipataje? Natengeneza kibubu mfano, kila siku naweka kiasi fulani, hela ambayo kwa siku ukiitoa haikuumi. Mwisho wa siku unapata ile pesa, unafanya kile ambacho unataka kufanya katika mambo yako ya kheri. La shaka utaondoka duniani ukiwa umeacha athari. Lakini hii lugha kwamba hawataki kufanya, hawataki kufanya, hii kila mtu anaiweza bana. Wewe umefanya nini? Na tukitazamana hapa mmoja mmoja, wallahi kuna vitu vingi tunaweza tukafanya, pamoja na unyonge tulionao, lakini kuna vitu vingi tunaweza tukafanya. Kwa hiyo ala kulli hal, katika kutoa az-zaka kuna kumshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema ya mali aliyokupa, lakini pia kuna kuonyesha utiifu juu ya agizo na amri ya Allah azza wa jalla. Alhikmatu sadisa, hikma ya sita, annaha tadullu ala sidqi imani almuzakki, kutoa zaka kunaonyesha ukweli wa imani ya mtoaji. Qala lianna almal almahbub la yakhruju illa limahbubin akthara mahabba walihadha sumiyat sadaqa, kwa sababu mali inayopendwa haitoki isipokuwa kwa umpendaye ambaye unampenda zaidi, na tunayempenda zaidi kuliko mali zetu na nafsi zetu ni Allah. Allah kasema toa zaka. Nafsi yako inapenda mali, lakini madamu unampenda Allah zaidi kuliko chochote, unaitoa hiyo mali. Walihadha sumiyat sadaqa, na ndio maana sadaka imeitwa sadaka. Sad dal qaf, asili ya herufi tatu zenye maana ya kusadikisha katika jambo. Lisidqi talabi sahibiha limahabbati llah, kwa sababu inaonyesha kwamba anayetoa kweli ni mkweli katika kutafuta mapenzi ya Allah, waridhahu, na ni mkweli katika kutafuta radhi za Allah. Na kama si mkweli itabainika tu. Inawezekana akaanza kutoatoa watu wamuone mcha Mungu, lakini itafika wakati atachoka na maneno yatamuumbua kwamba jamani, nyinyi kila siku mko hapa tu, hamna mwingine wa kumfuata nyinyi, kila siku kwangu tu, mwenye hela ni mimi tu mji mzima. Yaani ukishaona umeanza kutoa haya majibu, Wewe ulikuwa sio mtoaji, wewe ulikuwa unajifanya fanya tu. Lakini mtoaji kweli jamani, yule ambaye ni mkweli hachoki kutoa. Kama hana atasema sina. Kama kimepungua atasema kimepungua, mlikuwa mnataka 50 na 5,000, chukueni hii. Khalas. Lakini leo unaweza ukaashiriwa kwa mtu kwamba yule mpenda kheri, ukamfuata, bana, tuna changamoto tunahitajia 50,000. Wallahi lao ingelikwambia hana, ingekuwa kakuridhisha kuliko maelezo utakayoyakuta. Kwambia kweli, lakini hapa nilipo mimi tayari jana tu TRA wamekuja hapa wananipa mahesabu hata sielewi. Mzigo wangu nimeuagiza China bado hawajapakia. Juzi kuna container naleta limefika bandarini Dar es Salaam, mali imepotea. Sasa wewe utamsaidia nini kwa haya anayokueleza? Yaani TRA wamemfuata, wewe una msaada gani kwake kuhusiana na TRA? Kuna mali yake iko China, wewe hiyo China unaijua hata harufu yake? Kuna mzigo wake sio umepotea bandarini. Sasa kama umepotea mimi nakufanyaje? Mimi wa bandarini, mimi nilikuwa nataka 50,000 bwana. Unazo nipe, huna niache niendelee na mambo yangu. Lakini utapewa mlolongo wa matatizo. 1, 2, 3, 4, 5. Hii hakika sio lugha nzuri. Yaani kumsomea matatizo yako mtu ambaye hayaelewi ni kumkatisha tamaa. Huna mwambie sina, hata kama hata kuamini si huna, khalas. Lakini kupewa listi ya matatizo yako ulionayo kwa mtu ambaye hana msaada na wewe, hapo utakuwa hujamtendea haki. Kwa hiyo kutoa zaka kunaonyesha ukweli wa imani ya mtoaji, na kama ni mbabaishaji, muda si mrefu hilo litabainika. Nasalullah salama. Alhikmatu sabia, hikma ya saba na ya mwisho katika hikma za kuwajibishwa az-zaka, annaha sababun liridha rabb, ni sababu ya kupata radhi za Allah, ni sababu ya kuridhiwa na Allah. Wa nuzuli alkhairati, na kuteremkiwa na khairi mbalimbali, wa takfiri alkhataya, na ni sababu pia ya kufutiwa makosa na madhambi, wa ghairiha, na mengine mengi ambayo yanapatikana kama faida katika utoaji wa zaka. Na katika faida kadhalika, kutoa zaka ni katika sababu nzuri sana ya kudhibiti mali, lakini kujua pia unapanda kiuchumi au unashuka. Sawa sawa. Mwaka huu umefanya mahesabu ukaona zaka yako ni milioni 6 umetoa. Mwakani umefanya mahesabu zaka yako milioni 3. Kwa nini hii zaka imepungua? Maana yake utakuwa umeanza kushuka pia kiuchumi. Na kipindi kizuri cha stocking ambacho Waislamu wanafanya ni pale unapokaribia msimu wa kutoa zaka. Ndio mwaka wako huu, sio Disemba na Januari. Ule wakati wa kutoa zaka hasa inakuwa ndio mwaka wako wewe Muislamu, ili ujue mpaka sasa mali yangu ni kiasi gani. Kama utafanya kipindi kingine labda kwa ajili ya TRA, na kwa TRA inawezekana kila unaposhuka ndio kheri kwako, lakini katika uhalisia ukiona na TRA unaweza ukawapiga piga chenga hawa, na wao wenyewe ni binadamu pia wanaweza wakashiriki kwenye hizo chenga, lakini Allah anataka uhalisia. Ukimpiga chenga unaumia mwenyewe. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo hakika wanaziona na wanaziishi wale ambao suala hili wanalisimamia kwa ukamilifu wake. Na lau ingelikuwa hakuna hikma nyingine zaidi ya hizi saba zilizotajwa, zinatosha kuwa ni hamasisho kwa Muislamu yule ambaye amekamilisha vigezo na masharti katika utoaji wa zaka kutoa zaka. Kwa hiyo leo tumekidurusu kipengele kimoja katika almasala sadisa, kilibakia kipengele ba ala man tajibu az-zaka. Hii zaka ni wajibu kutolewa na nani? Insha Allah taala kipengele hicho tutakuja kuona habari zake kwenye majlisi ijayo insha Allah taala. Jamani, kabla ya kufunga darsa na kabla ya kupeana mukhtasari wa kile ambacho tumekidurusu, hakika katika hali zinazosikitisha Ni Waislamu kushughulishwa na mambo ambayo hayakutakiwa kuwashughulisha kiasi hicho. Imefika zama tunakaribia sasa kuchelewesha mpaka ibada, kama sio kuacha kabisa pale panapokuwa na mchezo wa mpira. Ni hatari sana. Imefika wakati Muislamu hapati tabu kuacha kuswali, sio jamaa, kuacha kuswali kabisa, sababu kuna timu fulani anayoipenda inacheza muda huo. Ikiwa imefikia wakati mpira una thamani ya kukufanya wewe uache sala, tukisema mpira huo ni haramu, kuna kosa? Na hapa ndipo unapokuja uharamu wa kutazama mpira mara nyingine au kucheza mpira. Kama wewe mchezaji, inafika wakati muda wa swala huna habari kwa sababu unacheza, huu mpira kwako ni haramu. Au wewe mtazamaji unashughulishwa na mpira mpaka inaadhiniwa, umetia pamba kwenye masikio. Na wengine inakuwa imepita, ndio imepita hiyo yani. Mfano wa magharibi ya leo, kuna wengi wameshughulishwa na mpira. Kuna timu zinacheza huko, sitaki kuzitaja kwa sababu hazina heshima ya kutajwa hapa. Waislamu wameshughulishwa. Sasa wenye nafuu ni wale ambao baada ya mpira watakuja kuswali, hao ndio wacha Mungu. Au waliswali wengine kabla ya muda. Kuna mtu inawezekana akaswali maghrib kabla mpira hujaanza, sijui umeanza saa 12, yeye 11:30 akaingia akaswali maghribi. Hawa ndo wanaonekana wacha Mungu. Sasa kuna wale waliopitiliza, hana kablia wala baadia, swala itampita, itakuwa ndio khalas. Sasa hili ni moja tu katika aibu za mpira, kuwashughulisha watu na ibada tena za lazima. Hakika jamani, ni hali ya hatari ambayo kila mmoja anaishuhudia. Ndio maana wengine wakasema mpira ndio sanamu linaloabudiwa zama hizi. Kuna wakati nilikuwa Babati, ikawa kuna fursa ya kuwasalimia kidogo Waislamu kwa dakika 2-3, tuendelee na ratiba nyingine. Palikuwa na khiari kati ya muda mmoja kwenye mida miwili, ima baada ya alasiri au baada ya maghrib. Wenyeji wenyewe waseme muda mzuri kwao ni upi? Muda mzuri kwao ilikuwa ni baada al-maghrib, lakini ilibidi tutumie muda wa baada al-asri kwa siku hiyo, sababu imamu alinieleza kwamba leo kuna timu zinapendwa mno na Watanzania zinacheza muda huo huo, muda wa maghribi zinacheza. Sasa moja kati ya mawili, ima watu wasije msikitini, wakija ni kwa namba ndogo, na wale watakaokuja baada ya swala hawakai. Sasa shekhe, tutakumaliza nguvu bure za mishipa. Kama wataka kusema na Waislamu, sema nao baada ya alasiri, baada ya maghribi hupati mtu. Hii hatari sio hatari? Nasalullah salama. Kwa jamani Waislamu, tuzinduke, tusiingie katika kile ambacho wanachuoni wamekitolea tahadhari kwamba mpira wa miguu umekaribia kuwa ni sanamu linaloabudiwa zama hizi, na tusipochukua tahadhari, huko ndiko tutakapokuwa tunaelekea. Sasa hivi haijulikani mkubwa mdogo, wa kike wa kiume, ustazi mwanafunzi, watu wote wameingia huko. Unaweza ukakuta ustazi katoa mishipa ya shingo kama vile anasherehesha elimu ya mirathi, kumbe anapambania timu yake. Tawafunga nyinyi, hatumchezeshi huyu. Umchezeshi we nani? Ala kulli hal, tulichokidurusu leo kwa mukhtasari, tulikuwa tunaendelea na vipengele vinavyohusiana na azaka. Tumeanza kwenye aina za mali ambazo zinatakiwa zitolewe azaka, tukaona ni aina tano: mifugo ambayo wanaitwa bahimatul an'am, ng'ombe au ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo; sarafu mbili, dhahabu na fedha, na vile vinavyosimama nafasi hiyo, ikiwa ni pamoja na pesa tunazozitumia; mali ya biashara, nafaka na matunda, lakini vile vile madini na maziko ya kale. Tukaingia katika kipengele cha kutaja hikma ya kufaradhishwa azaka, tukaona takriban hikma saba ambazo zimetajwa.
Kwa hiyo tukabakia na kipengele ba katika jambo hili la sita ambalo ni kuona masharti ya wujubu zaka. Hapo tutakuja kuanza napo insha Allah taala kwenye majlisi ijayo. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.